Hassan Nassor kaiweka vizuri kwa Mateo, kamwacha Tairone Santos, nafasi kwa Polisi, wakandani, bora kwanza kwa Polisi Tanzania. Sixtus Sabilo anakwenda kumduaza tena mlinda mlango wa Simba Beno Kakolanya, kiatu kinakwenda kufutu kule Malale 50 kea. Hii sasa kama wanalea hii Polisi nani za Sixtus Sabilo. Bao moja kwa Polisi Tanzania, Simba bado. Mashabiki wameamka wa Polisi Tanzania. Polisi walikuwa wanaonyesha dhamira nini wanahitaji katika lango la Simba. Hatimaye Sixtus Sabilo anaweka kambani bao moja. Ilianza kwa Hassan Nassor Maulid, Mateo Anton akamwacha Tairone Santos, ikapenyezwa ile pasi nzuri sana kwa mguu wa kushoto akaenda kuweka kambani. Sixtus Sabilo alikuwa anasindikizwa na walinzi wawili wa Simba. Angalia hii, Haruna Shamte, Kenneth Juma. Beno alikuwa anakwenda kutoa usaidizi kwa walinzi, lakini wapi. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Francis Kahata imepita, anakataliwa Chama. Clatous Chota Chama, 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 Chama anapita Chama. Kisha itengeneza nafasi nzuri, akadai! Nyama! Nyama kishatoka porini kuja mjini sasa. Simba wanasawazisha bao. Polisi hawaamini. Mohamed Yusuf mlinda mlango wa Polisi anakwenda kwa mshika kibendera nambari 2, anaomba namna gani? Mashabiki wa Simba walisema walikuwa wanasubiri muda tu ama wakati. Kadi ya njano kwa mlinda mlango wa Polisi. Alikuwa anasubiri tu ule wakati ufike. Tazama hii, alikwenda Chama Clatous Chota, alikuwa anapambana na Pato George Ngonyani. Hassan Dilunga katoka ule upande wa kulia. Chama akamwambia sogea kidogo nikuwekee hii. Akaiweka katikati, ikapita kwa John Raphael Bocco akaweka kambani. Namtizama tena hii. Wakati inatolewa ile pasi, beki wa Polisi akiwa analalama. Safari inawezekana ya mwisho hii kwa Simba. Safari ya matumaini kwa Meddie Kagere, anaiweka ndani nafasi. Lucian Bocco weka down! Ibrahim Jimmy Gomba, Ibrakadabra, mmemwona eh? Nyama Simba Sports Club. Msako wa Polisi umeisha wapi? Namna gani? Simba anakwenda kwa bao la pili dakika za jioni kabisa. La haula, Yasin Mustafa amelala. Mnyama akiwa anatafuna virungu vya Polisi. Bao la pili Ibrahim Jimmy Gomba. Safari ilianza akawekewa Meddie Kagere, ilisema safari ya matumaini pengine kwa Simba. Kahate Nyambura akamsetia tu Ibrahim Jimmy Gomba, akaenda kwenye dari kule. Bao la pili, pasi nzuri sana, touch ama bid hapo ambayo anakwenda kuifanya Simba. Tazama hii, Kahate Nyambura. Mashabiki wa Simba wameamka.
Goli la kwanza la Simba Sports Club likifungwa na John Bocco Adebayo limeleta utata mkubwa.
Yeah.
Umelifuatilia mchezo na labda tuangalie goli hili kwa nini lilalamikiwa na je, mfungaji alikuwa katika hatua eneo la kuotea?
Yeah, ni clear offside, ni clear offside, haina doubt. Uzuri tuna msaada wa libero unaweza ukaona, lakini hata bila libero kwa maana ya kuchorea mstari unaweza ukaona ni offside ya dhati John Bocco alikuwa ameotea. Na ukiangalia aliposimama mwamuzi la line 2, ukitazama alikosimama line 2 unaweza kuona alikuwa kwenye position ya kuona kama ni offside kwa sababu alikuwepo kwenye eneo la mwisho kabisa. Possibly alitakiwa awe kabisa mwisho na mchezaji wa Polisi Tanzania, lakini hakufanya hivyo, na bahati mbaya ni offside ambayo Mchezaji wa Polisi Tanzania hakuhama. Ungeweza kusema alimkimbia. Hakukuwa na kumkimbia. Yeye alichokifanya alisimama na kumwacha John Bocco wakati anaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni clear offside na nadhani mwamuzi wa pembeni alipaswa kuona, na kwa hili sidhani kama atakuwa na utetezi.
Kwa hiyo ina maana kwamba leo hii mashabiki wa Simba watasema kwamba goli lao lililokataliwa na Coastal Union limerudishwa?
Yeah, of course inaleta changamoto kwa sababu unashindwa kujua ni bahati mbaya, lakini kama hii ya leo inafikirisha. Hata kama anakosea ni kwa kiwango hiki, kwa sababu haina utata. Unajua kuna ile yenye utata. Lakini ya Kagere dhidi ya Coast ilikuwa ni clear, lakini tuhitaji kuirudia na kuirudia kujiridhisha, kwa sababu kama walikuwa wamekaa kwenye laini moja, of course walikuwa wamekaa kwenye laini moja.
Kwa hiyo Gift, hapa moja kwa moja labda kwa sekunde zisizopungua 5 tu, kuna matatizo katika waamuzi wa pembeni, kwa sababu inaonekana matukio mengi sana yanayotakiwa au ambapo waamuzi wa pembeni wanahusika moja kwa moja yamekuwa yatolee maamuzi sahihi katika mechi mbalimbali za ligi.
Yeah, tatizo ni kubwa, kubwa mno, sio kidogo.
Asante sana Gift kwa ufafanuzi huo. Tutaweza kupata mengi katika vipindi vyetu vijavyo ili kuweza kufahamu nini kinajitokeza.